Gift Stanford alimaarufu kama Giggy Money, nadhani yuko katika situation mbaya sana kipindi hiki chote ambacho ameitibua ama ameivurugia Wasafi TV, lakini pia nafikiri amemvuruga Diamond Platnumz moja kwa moja, na wengi tunaijua roho ya jamaa ambaye anaitwa Diamond Platnumz. Jamaa hanaga makubwa huyu, anaelewa na ni mtu ambaye yupo kwenye sanaa muda mrefu. So tangu Wasafi wamepigwa na hii adhabu ya TCRA kufungiwa kwa miezi 6, lakini pia Giggy kama Giggy kupigwa adhabu ya kutoa shilingi milioni 1 kama adhabu ya kosa ambalo amelifanya. Tumeona Wasafi bado ama Diamond Platnumz yeye kama yeye ambaye wengi tunasubiri tamko hajaongea chochote mpaka sasa hivi. Kitu ambacho yeye amekifanya ni kuhakikisha tu Baba Levo anapata gari na anaendelea kuhang hapa town. So watu wanamuona Platnumz ana roho ya ajabu sana. Lakini kwa upande wa Giggy Money ni kwamba kiukweli hayuko katika hali nzuri tukijaribu kumtizama kwa picha ambazo amekuwa akitupostia siku za hivi karibuni. Giggy Money anaonyesha kama hayupo katika situation nzuri kama ambavyo tumemzoea. Tunaona akiwa kama yuko very sad na ni mtu ambaye anahitaji ushauri na ukaribu kwa hiki kipindi, kama ambavyo tumemzoea Giggy vichupi kunako akaunti yake pale, ukipita basi utakuta amepiga picha yuko na chupi fulani hivi, lakini pia mapaja yako nje. Tumeshamzoea hivyo bwana. So siku za hivi karibuni Giggy amekuwa anatupostia picha ambazo tunaona sura tu, sometime hata akipiga mwili mzima basi unaona ni mtu ambaye ana heshima zake. Nafikiri angekuwa hivi siku zote ilikuwa inapendeza sana, lakini pia alitupostia video ya Beyonce akiwa kwenye show yake amekumbatiana na Jay-Z na akaandika kwamba role model wangu umeniponza bwana, kwa sababu moja kati ya nguo ambayo ameivaa Beyonce pale na ni nguo ambayo pia yeye aliivaa kwenye hii show ambayo amefungiwa. Tofauti ambayo Giggy Money alishindwa kuiweka pale ni kwamba hapa ni Bongo na kule ni Ulaya. Kila nchi ina sheria zake bana. So TCRA licha ya kwamba kuna watu wamekuwa wakijaribu kuwapigia kelele waweze kulegeza adhabu ambayo wamewapatia Wasafi, hakuna tamko ambalo wamelitoa kuhusiana na kupunguza adhabu ambayo wamewapatia Wasafi TV. Lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe walitegemea kumuona labda jamaa ataongea nini, amekuwa kimya tu akiwasikilizia nini kinaendelea. So kwa upande wa Giggy Money naamini anajisikia vibaya vibaya sana kuona kama ameharibu biashara ya watu, na ni biashara kubwa mtazamaji. Unajua Tigo tumewasha tour ambayo ilikuwa inafanyika ikiwa pamoja na Tigo, ilikuwa inadhaminiwa na watu wa Tigo, ilikuwa inatumia nadhani pesa nyingi sana, pesa mingi sana zilikuwa zinatumika kuidhamini ile show. So ni pesa ambazo amezizima Gift Stanford bwana. So ameamua kuzikausha kidogo. Lakini pia kituo cha TV kama Wasafi ilikuwa inatoa pesa nyingi sana, nafikiri per day zilikuwa zinaingia na kutoka. Ikumbuke pia kuna mishahara ya watangazaji hapa katikati, so huenda hii miezi 6 yote hata mishahara ya watangazaji wa Wasafi TV ikasitishwa kwa muda, kwa sababu watu wanaitegemea sana TV iingize pesa nzeni mlipwe. So sidhani kwa muda huu kama pesa zitakuwa zinaingia kwa watangazaji, watu kama kina Motown Sanya au vipi bana. So huenda jamaa pia wamesitishwa kwa miezi 6 mpaka pale kituo chetu cha Wasafi TV kitakaporejea hewani, licha ya kwamba online TV zote za Wasafi naona bado zinafanya kazi fresh tu, lakini kituo cha TV kidogo ndo vitu vimezimwa bwana. So kwa upande wa Giggy Money naona anajisikia vibaya sana Mama Maila. Yuko na huzuni kuliko ambavyo mimi nimemzoea. Hii sura ambayo naiona kwenye hizi picha zake za sasa hivi kiukweli sio sura ambayo mimi kama mimi nimeizoea. Giggy ana mavurugu bwana. Nimeona kuna dada akaandika comment yake pale kwamba da, sijakuzoea hivyo Giggy, nimezoea ukiposti picha makelele kibao, video zako unarukaruka, kuna zile video za kutwek twek ambazo huwa anatupostia Giggy Money. Lakini niseme tu hili ni fundisho sana kwake yeye na wengine, kwa sababu huenda kama Giggy asingepata adhabu hii, huenda basi wengine mngeendelea kutibua hali ya hewa mara mbili ya Giggy Alichokifanya. Si Gigi tu ambaye huwa anavaa nguo za ajabu, wapo wengi, lakini yeye pia huwa anaenda viral sana kwenye mavazi ambayo huwa anavaa kwenye show zake bana. Na huenda kama asingepewa hii adhabu, mikoa ambayo inafuata basi ingekuwa ni balaa, yani ingekuwa tumewasha na kuwashana tu hatari humo ndani. Hii ni fundisho tu ambalo amekutana nalo Gift Stanford maarufu kama Giggy Money, bana, ex Mrs Mo J. So sasa hivi ni wakati wa Mo J kuhakikisha familia yake inakuwa na furaha licha ya kwamba ameachana, lakini kumbuke kwamba jamaa wamezaa mtoto bwana. So kuna mtoto pale ambaye anajulikana kama Maila anahitaji kulelewa, na TCRA hawajamfungia Giggy Money kufanya kuto labda kulipa hiyo 1 million tu, wamemfungia hata kujihusisha na kazi zingine zozote za kimuziki, hawajataka aendelee kuzifanya. So unaona ni adhabu ambayo kiukweli kwa dada yetu inakuwa inambana hivi, lakini pia ni fundisho kwa wengine na wengine, kwa sababu siku zinavyozidi kwenda huenda angejitokeza mwingine akafanya hali ya hewa ikawa chafu mara mbili ya hii ambayo tunaiona bana. So mi nafikiri niwaachie TCRA waendelee kidogo kulegeza kamba kama wataamua, lakini pia kama wataamua kukaza, basi tuendelee kusubiri miezi 6 ambayo Wasafi TV baadaye itarudi hewani bana. Lakini naamini tuwaombee Wasafi TV kwa Mwenyezi Mungu, bila kusahau dada yetu Giggy Money. Mimi naitwa Samba, hii ni Gospel Love.